Fresh wapi ndugu yangu, unavyoona mambo bado magumu.
Mwanangu, sasa hivi una umri gani?
Ndugu yangu. Hii mimba sasa hivi na mimi umri wangu au mimba?
Wewe?
Mimi bwana miaka kama 30 hivi.
30. Umewahi kukutana na hali kama hii?
Hapana, hapana. Hii kwangu ndo mara ya kwanza ise. Ndo mara ya kwanza ise. Yaani inaniuma sana. Kucheki mtoto wa kiume kupata kitu kama hiki. Alafu nashindwa hata kutoka kutembea kwa ndugu zangu rafiki huko, maana mipango yote imebuma.
Ulikuwa unajishughulisha na nini kabla hajakukuta hii hali?
Mimi boda boda ndugu yangu.
Boda boda. Okay, tuelezee kidogo hii hali kwa wewe. Wewe unaweza kuwa unaijua vizuri sana. Imekuwaje kuwaje mpaka ukafika hapa ulipo? Kwanza tangu mwanzo tuanzie kwanza ilipoanza kukutokea hii hali ilikuwaje kuwaje, ulikuwa unajisikiaje kwenye mwili wako na ulichukua hatua gani?
Siku ya kwanza nakumbuka hali ilikuwa inaanza kutokea. Nilikuwa ghetto ya mke wangu yule. Nashangaa ghafla tumbo likaanza kuniuma yani, alafu lina kama linatutumuka hivi. Kwa hiyo nilistuka, nilipiga kelele sana. Hadi bi mkubwa ndo akaja. Akaja ndani kwangu akastuka sana, akaja ndani haraka. Akakuta ndo na hali hii. Ila sasa hali nashangaa kwamba kila siku nazidi kwenda tumbo linazidi kuwa kubwa.
Mama alituambia hapa mlichukua hatua ya kwenda mpaka hospitali. Ilikuwaje siku uliyopelekwa hospitali? Walikuelekeza nini madaktari? Labda walikuelekeza kwa pekee yako?
Makubwa mtangazaji, makubwa. Yaani ninavyokuambia kule hospitali imesemekana kwamba eti mimi na mimba rafiki yangu. Yaani mimba ni mtoto kabisa ipo na yaani mtoto kabisa anacheza tumboni kwangu. Sometimes naona tumbo linacheza, sasa sijajua tumbo kucheza si ndo mtoto anacheza. Yaani tumbo linacheza cheza tu hivi. Sijajua ndo hivyo mtoto sijui ndo tumbo kucheza hata sielewi. Kuna viashiria vinaonyesha sometimes ambavyo huwa wanawake tunaviona kwa wanawake kama kula udongo.
Sasa udongo ni nini unatamani kula wewe mwenyewe au ni nini?
Yaani kuna sometimes ongea yani naona kinye kijali kinanivutia kupata hata kijiudongo au viembe hivi viembe vibichi hivi. Yaani nipata vile kidogo ndio najisikia amani. Kaka, kwa nikwambie tu manake nisije nikaficha siku nikaumia, nimepata tatizo kubwa mwisho wa siku nikaadhirika duniani hapa. Kweli bwana, mimi kabla kuwa na mke wangu huyu niliomoa juzi juzi hapa, nilikuwa na mchumba mmoja anaitwa Asia.
Asia.
Yule Asia kweli bwana tumeendaenda ndo nikampa ujauzito. Ujauzito Asia yule ikaenda ngona hata simuelewi. Ndo ngachukua mke, ndo bidi nikaenda kuoa sehemu nyingine. Nahisi yule mwanamke ile mimba ile ambayo kwa sema nimempa ile. Nahisi ndio kaka kama kanirushia ila.
Hilo linawezekanaje? Kuna sayansi ya hivyo kweli bwanaje?
Naamini. Maana bibi mkubwa wake sio mtu poa.
Okay.
Bibi mkubwa wake akasema wewe mtoto enda kufanya jambo tu wewe. Yaani mwanangu na mwanangu kumchezea ndio kufanya jambo. Kwa hiyo nashangaa baada ya siku kadhaa imetokea hili jambo. Kwa hiyo mimi nahisi ile ile familia.
Huyo Asia alikuwa ni dem tu mchumba kabisa au aliwahi kuwa mke labda?
Huyo ni mchumba tu wa mtaani mtaani, si unajua tena.
Ulikuwa na mipango naye gani?
Kuruka naye tu.
Okay.
Kuruka naye na nimetokea mimba tena kuna da. Ameshatokea mimba kwa ni wahi haraka huko upande mwingine wa mke wangu ambaye nilikuwa nampenda.
Wewe ulikuwa unampenda Nasra ila sasa ile kuruka fasta ndio kawa unaenda kwa Asia.
Kwa hivyo hivyo naacha mpa mimba mtoto wa watu yule. Sasa issue ngampangia baba vipi kulupue hiyo. Sasa mimi sitaki, mimi nitaishi na wewe. Ona
Kumbe yeye ndo alikuwa anataka kuolewa na wewe.
Ila mimi nikaona da mambo yashakuwa magumu. Nikisubiri hii mimba ikikua hii. Ndugu yangu acha yani kwa kweli hivyo yani hata sile ni tamaa tu, tamaa tu.
Huyo Asia alikuwa na tatizo gani mpaka ukaona huwezi kumuoa? Itakuwa muoe Nasra.
Vitu vya mtaani hivi yani mapepe mapepe tu yani si unajua tena. Yani sisemeje yani. Yani kumuoa kwa mke wangu ni kitu ambacho da. Ila imetokea hata kumpa mimba ndio mambo kama yenyewe ndio kama haya.
Wakati upo na Asia vile vile ulikuwa na Nasra kwa kipindi kimoja au ulikuja kumpata Nasra baadaye?
Nasra ni mtu ambaye unamkimbizia kitambo. Japokuwa nilikuwa na Asia, Nasra kuna mkimbizia. Sasa mwisho wa siku kipindi cha mwisho mwisho akaja mpango ikatiki. Ya kutiki sasa mimi nimeona nisicheleweshe, yani niingize ngoma ndani.
Sasa ulikuwa unafanya hivyo lakini unajua tayari Asia kule ana mimba au ulikuwa hujajua?
Nilikuwa najua vizuri tu, ndio maana nikawahi nikafanya haraka haraka hizoezi. Mali hata yule pale mimba taki wakubwa wasimsukumie kwangu, waje usemie 10 na mtu.
Kwa sababu utakuwa tayari na mke hawatamleta kwako. Na ulikuwa na mpango gani kuhusiana na mtoto sasa? Umempa mimba mwanamke mwingine, umemwoa mwingine.
Mtangazaji, nilikuwa na mpango mzuri tu.
Ulipanga nini kuhusiana na Asia na mimba yake? Ndiaje?
Yaani mpango wapi? Sina hata mpango yani.
Kwamba wewe